Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabazi. Jiji la Arusha kupitia ofisi ya maendeleo ya jamii limeadhimisha maonyesho ya asasi za kiraia zinazotoa huduma kwa jamii ikiwemo elimu pamoja na afya kwa kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum wakiwemo walemavu, watoto yatima na wanaoishi katika mazingira magumu. Katika maadhimisho hayo yaliyofunguliwa na Katibu Tawala wa Mkoa wa Arusha, Dr. Athuman Kihamia, alizitaka asasi hizo ziendelee kutoa huduma na kujiendesha kwa kufuata taratibu na sheria za nchi.
Kwa mwaka huu maonyesho haya yamefanyika kwa mara ya kwanza katika ngazi ya halmashauri. Yamekuwa yakitekelezwa ngazi ya kitaifa peke yake kila mwaka, lakini baada ya kumaliza maonyesho haya katika ngazi ya wilaya siku ya Jumamosi, mtashiriki mkutano wa Baraza la Taifa la NGO utakaofanyika mnamo 29 hadi 30 mwezi huu mkoani Dodoma. Kwa kauli mbiu ya sasa hivi ya kuimarisha mchango NGO kwa maendeleo ya taifa, ambapo asasi za kiraia kwa pamoja wamekuwa wakitekeleza shughuli mbalimbali zenye kuongeza pale serikali ambapo imeishia katika kuweka mchango wa maendeleo kwa wananchi wetu. Kwa hiyo pamoja na michango mizuri mnayoitoa kwa jamii, pamoja na misaada mnayosaidia yale makundi ambayo yamepangwa kuyasaidia, lakini mimi nataka kuambia kwamba lazima mfate sheria za nchi, taratibu na kanuni zilizowekwa na wizara ili kuhakikisha kwamba mashirika haya yanaratibiwa vizuri, kwa maana NGO zote zilizokuwepo hapa wengi ni wakina mama kuliko wakina baba. Kwa hiyo hii ni wazi kwamba juhudi hizi zinaunga mkono juhudi za rais wetu ambaye pia ni mwanamama.
Kwa majina naitwa Tajieli Mahega. Leo tuna tukio kubwa sana la maonyesho ya NGOs zote zilizoko jiji la Arusha. Kama tunavyoona kuna NGOs nyingi zinafanya shughuli mbalimbali, na hii lengo lake kubwa ni kuzitambua NGOs zetu za jiji la Arusha. Kuna NGOs zinazosaidia watoto yatima, kuna NGOs zinazosaidia walemavu, tumeona pale jinsi wanavyotengeneza shanga na pochi na wanaenda kuuza. Lakini pia tuna NGOs zinazotoa elimu kwa wasichana, wanaitwa mama wadogo, wale wasichana waliozaa kabla ya umri wa kupata watoto kufika, na ni wazazi ambao ni single parent. Wakihitaji msaada wa watoto walemavu, pengine mtu ana mtoto mlemavu hajui pa kumpeleka, zipo NGO zinazosaidia. Pengine kuna msichana ambaye amezaa kabla ya umri wake, zipo NGO ambazo zinasaidia kutoa elimu kwa wasichana hao. Kwa kuna NGO za aina nyingi. Kuna NGO mpaka za mbegu bora za kupanda tumeziona pale.
Mwisho kabisa, mapokeo yakoje na wito wako?
Mapokeo ni mazuri sana. Ukiangalia leo ni siku ya kwanza na watu ni wengi, na bado tunaamini kwamba tutakuwepo hapa mpaka Jumamosi. Kwa watu watazidi kuwa wengi zaidi na zaidi.
Kwa majina yangu naitwa Fatuma Amiri. Mimi ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali ya halmashauri ya jiji la Arusha. Tuna mashirika yapatao 91, lakini kwenye maonyesho haya wapo wamehudhuria mashirika 51. Changamoto zipo, na kama ambavyo tumesikia ni kwamba kuna baadhi ya wenzetu wamekuwa hata tukisema bana taarifa tufahamu mnafanya nini, wengine wamekuwa kwenye eneo hilo hawako vizuri. Japo tumeendelea kusisitizana na bado tunaendelea kusisitiza kwamba swala la kuwasilisha taarifa zetu ni muhimu ili kuweza kutoa kile ambacho tunakifanya, watu wafahamu tupo tunafanya nini.
Niseme hongereni sana, mnafanya kazi nzuri, kazi iliyotukuka, na nyinyi mnaibadilisha Arusha, mnaibadilisha dunia. Hongereni sana. Na mimi niseme kwamba kazi mlioianza iwe endelevu, kwa sababu dunia inawahitaji wakurugenzi kama nyie ambao mnawafundisha jamii ya Watanzania. Nimeguswa sana na wale ambao nimekuta wamewatumia walemavu, wametambua vipaji vya walemavu na wamewafundisha skills mbalimbali na sasa wanajitegemea. Kwa hiyo niseme tu kazi iendelee, kwa sababu mnafanya kazi nzuri.
Maonyesho haya yanayofanyika katika viwanja vya maegesho ya magari CCM mkoa yanatarajia kufika tamati siku ya Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2021. Kutoka Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba Lebabazi, Global TV.